Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Wallahi mimi nashangaa sana. Kuna wiki kama mwezi hata hujafika mwezi, Masjid Huda pale nilitoa khutba kuhusu tauhid na umuhimu wake na kuhimiza watu kusoma tauhid. Kuna watu pale pale atoka mtu akwambia, Mtume sallam alinganiwa, ametumwa kulingania makafiri kwenye Uislamu na tauhid. Sisi Waislamu tuambiwa tufanye tauhid, kwani tujui tauhid sisi Waislamu? Sielewa. Wasolinganiwa washirikina makafiri kwenye tauhid, tulinganiwa sisi Waislamu. Yaani afanye istiza. Asa ngoja nikwambie uone tu ule ujinga ambao sisi tunao. Suratu Muhammad ni makia ama madania? Amuulize mtu kama makia mwanzo nataka kuelewa simu. Aona makia ni mkia. Madania ataelewi nini? Haelewi chochote. Hebu niulize hapa, Suratu Muhammad ni makia am madania? Madania. Unajua maana madania? Madania maana yake imeshuka baada ya hijra. Makia maana yake imeshuka kabla ya hijra, ndio kanasibishwa na Makka. Lakini haimaanishi imeshuka Makka ama imeshuka Iza kwa Mtume sallam yuko safarini nje ya Madina na aya ikashuka. Kwa hiyo imeshuka baada ya hijra. Maana yake Mtume sallam ashasomesha tauhid alivyokuwa katika kabla ya hijra kwa miaka ngapi? 13. Kisha aambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairu khalqillah, imamul muwahhidin, aambiwa fa'lam annahu la ilaha illa Allah, fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Bado ahimizwa kujua na kujifunza la ilaha illa Allah, na ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takuja mjitu wetu wa majengo hapa, mjitu wa bid'a ya majengo ndo na kelele. We nani we Sheikh? Hata siku moja hujakaa chini katika darasa ya tauhid, huna ujuhalo chochote katika tauhid, lakini jeuri na inadu huwezi kuona kama wao. Si hii Qur'an yazungumza hivyo? Ama hujasoma aya katika suratu Nisa, ya ayyuhalladhina amanu aminu billah. Wameambiwa ya ayyuhalladhina amanu aminu, makafiri hao. Si umeelewa? Sasa wewe isome Qur'an utaelewa maana yake nini. Na hili ndio lilopelekea watu wengi sana kuwa washirikina. Mtu enda kwa waganga kule, enda kwa nani, enda kwa wachawi kule, kisha tunaambiwa kujisaidia na wewe, kujisaidia na wewe utasaidiwa. Kujisaidia ndio kwenda kwa ushirikina. Atakuwa mjinga kiasi gani sheikh? Lakini jaza yako, kwa sababu unapofundishwa tauhid wewe wakasirika. Wa idha dhukira Allahu wahdahu ishma'azzat qulubu alladhina la yu'minuna bil akhirah wa idha dhukira alladhina min dunihi idha hum yastabshirun.